إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kuomba tusamehe na kumwomba tuongoe, hakika yoyote yule ambaye Allah atamuongoa basi hapana yoyote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yeyote yule ambaye atakayeongoka basi hapana yoyote ambaye ataweza kumpotoa, na yoyote ambaye atakayepotoka basi hapana yoyote ataweza kumwongoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni kipenzi chetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehema na amani yeye na masahaba zake na familia yake na wafuasi wake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nakuhusieni kama nilivyohusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimesoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika khutba zake, aya ambazo tulisema na tunasema na tunazidi kuomba na kunasihi watu aya hizi wazijue, wazifahamu na wazifanyie kazi. Nikitafsiri moja katika aya hiyo nasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mwogopeni Allah kwa kuyafanya yale ambayo anakuamrisheni na kujiepusha na yale ambayo anakukatazeni, fi dhahiri wal batini, kwa kificho na kwa dhahiri, mnapokuwa mbele za watu, mnapokuwa peke yenu, mnapokuwa watu wanakujueni na sehemu ambazo watu wakujueni, basi hamumuasi Allah wala hamwendi kinyume na mafundisho yake, na vile vile mnajaribu kuyafanya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisheni kwa jitihada zenu zote. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno kwa sawa, maneno ambayo yanakwenda sambamba na mafundisho ya Qur'ani, yanakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanakwenda sambamba na sheria zote za Kiislamu. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni amali zenu, amali zenu zilizo salih, amali ambazo zitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tu utajitahidi kumcha na kusema maneno ambayo yako sawa. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atakusameheni dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, Na yeyote yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa amefanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Mafanikio hapa duniani ni muaqqat, ni temporary. Uwe na majumba mengi, uwe na mali nyingi, uwe na wake wengi wazuri wanne, na uwe na kila kitu, lakini muaqqat. Imma tufariqha au tufariquha, ima siku moja utaacha au yeye atakuacha. Yani hapa hapa unaweza Allah akakunyima hizo mali na hizo neema alizokupa, au ukabaki nazo, lakini kwa siku utaondoka, utaacha kila kitu. Mafanikio ya kweli, waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye ataepushwa na moto akaingizwa katika pepo, huyo ndio alikuwa amefanikiwa. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hajakuwa maisha dunia isipokuwa ni maisha yenye kudanganya. Ulize mtu milioni yote hapa na bilioni yote, saa ngapi au muda gani anapata muda wa kustarehe yeye mwenyewe au na watoto wake au na wake zake? Muda mchache sana na mdogo sana. Ni maisha ya kujidanganya, kwenda mbio asubuhi, mchana, usiku, na time inakwenda mbio sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih ya Anas bin Malik, ya Abu Hurairah na Anas bin Malik, kwa wili hadithi hiyo ameelezea, hadithi ambayo ni sahih na amesahihisha Imamu na Muhammad Nasiruddin Albani, amesema la taqumu saa, hakisimami kiyama, hatta takunu au hatta takuna as-sanatu kash-shahr wash-shahru kal-jum'a wal-jum'a kal-usbu' wal-usbu' kal-yawm wa-yawm kadharmati min an-nar au ihtiraq as-sa'fa. Asema hakisimami kiyama mpaka time iwe inakurubiana, yani inakwenda mbio sana, hamna baraka katika time. Ndio hii sasa hivi tulikuwa mwaka jana Dhulhijja tunaaga watu na watu wanakwenda, sasa hivi tayari kama mwezi, hamna baraka katika time. Kwa hiyo mtu akifanya maskhara atakuta kapoteza muda wake, hajafanya la maana. Na asset au rasul mal mu'min waqtuhu, rasilimali ya mu'min ni wakati wake, kautumia vipi ili atakapokufa iwe mizani hasanatihi thaqil, ili mizani ya mema yake iwe nzito. Waman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, yule ambaye atakufa hajakuwa mizani ya mema yake nzito kuliko mabaya yake, huyo ndiye ataishi maisha ya kuridhia yaumul qiyama, na huyo ndiye anafanikiwa. Kwa hiyo mtu tahadhari sana time hii, time ya mwisho, moja kati ya alamatu saati sughra, alama za kiyama ndogo, moja hii, hamna baraka kabisa katika time. Washahr kaljumaa waljumaa kayawm, na mwezi ni kama wiki, na wiki kama siku. Wayawm kadharmati min an-nar au ihtiraqi as-safa, na siku ni kama cheche la moto au kuungua kwa kuti kavu. Tumeamka hivi sala alfajiri, sasa hivi tayari adhuhuri, ukitahamaki ishaingia magharibi, isha siku imekwisha. Nini umefanya baada ya kutafuta riziki yako halali? Time gani umepanga ya kusoma Qur'ani? Time gani kwenda darasa ambayo lazima usome? Time gani umefanya adhkar? Time gani, vipi umeitumia siku yako? Muhimu sana sana sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa sana anajaribu katika time ambayo ndogo sana tuwekewa sisi, tofauti na Nabii Nuh na Nabii Adam wameishi zaidi ya miaka 1000. Sisi Mtume anasema amaru ummati baina 60 wa 70 wa qalilu man yujawizu dhalik, umma wangu time ya kuishi kwao ni baina miaka 60 70, na kidogo watavuka hapo, bali kidogo ambao watafikia hata hiyo 60. Tunaona wenzetu na ndugu zetu wamekufa wengi hawajafikia hata 60, wengi sana, na kidogo wanavuka hiyo 70. Kwa Mtu muhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake anatutafutia muda wa kufanya amali zetu ziwe maradufu na ziwe zina thawabu nyingi sana. Mfano katika Sura Tauba aya 36, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra yawma khalaqa fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala katika tamii ndogo akatutafutia miezi akasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, idadi ya miezi ya hijri mbele Allah iko ni 12 toka siku aliumba ardhi na mbingu, yawma khalaqa as-samawati wal ardh, siku aliumba ardhi katika kitabu imeandikwa. Katika siku hizi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna miezi minne, minha arba'atu hurum, katika hizi kuna miezi minne mitukufu. Hii dhalika ad-din qayyim, hii dini iko sawa. Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii time inakwenda mbio sana, anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu ndani ya miezi hii nafsi zenu, msijidhulumu. Nini maana ya kudhulumu nafsi? Kwa maana katika miezi ambayo mmoja ushapita, Dhulqaada umeshapita, tunachukua tatu leo Dhulhijja, ikisha hapa tunaingia Muharram, halafu baada ya miezi mingine imekuja zaingia Rajab. Mtu anaweza kusema mbona hujataja Ramadhani? Ramadhani mwezi mtukufu, una khawas, una fadhail, una mambo mengi mema peke yake. Hiyo ni moja, lakini Allah akatuzidishia ingine minne, asema msidhulumu, kwa maana innal hasanati fi hadhihi shuhur mudhaafa wa inna sayyiati fi hadhihi shuhur mudhaafa. Anasema iwe katoa sadaka, iwe kasoma Qur'ani, iwe amesikia darsa, iwe yote lile, basi thawabu zake zinakuwa maradufu kuliko miezi mingine yote, zinakuwa nyingi sana. Na dhambi zake mtu katika miezi hii akisema maneno machafu au kitendo kichafu au akalewa au zina au akashindwa kukontroli nafsi yake, kuimiliki nafsi yake, basi vile vile dhambi zake zinakuwa maradufu. Kwa mtu atahadhari sana sana sana. Time ndogo sana tunaoishi inakwenda mbio sana kupita kiasi. Toka anapoamka mtu ana timetable yake, akishakusali alfajiri mpaka analala, anaitumia vipi time yake, hasa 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 katika miezi hii, kwa sababu ukikosa hujui lini utakufa, saa ngapi utakufa, umeidhulumu nafsi yako. Na Allah anasema msidhulumu, msijidhulumu katika miezi hii. Allah kwa mapenzi yake makubwa sana, katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, isitoshe anataka sisi mizani zetu za mema ziwe nzito sana. Isitoshe akatufanyia favor nyingine kubwa sana, akasema ma min ayami al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Asema hapana kitendo chochote kile kizuri utachokifanya ambayo Allah anakipenda zaidi kuliko masiku haya, yani masiku 10 ya Dhulhijja. Leo siku ya tatu, tumebakisha siku 7. Hapana kile, yani thawabu katika miezi hii ni kubwa sana sana sana. Ahabu ila Allah, Allah anapenda sana. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali yote ile? Naam, yani kusoma Qur'ani, ukitembelea mgonjwa, ukitoa sadaka, ukisema neno mazuri, ukisikiza darasa, naam. Sasa akauliza masahaba, wala jihadi fi sabilillah? Lakini mimi mfano nikasoma Qur'ani au nikasali sunna au nikafanya yote, thawabu yangu kubwa hata nikienda kupigana jihadi, na jihadi thawabu zake malipo yake ni pepo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, wala jihadi fi sabilillah, Hata mtu akienda kupigana vita vijana vile, katika hadithi sahihi, hata mtu akienda kupiga vita, hadithi sahihi katika kitabu kitukufu cha sahihi cha Bukhari, akamwambia illa, isipokuwa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji bidhalika bishay, isipokuwa mtu kaenda kupigana jihadi, sio kupigana jihadi tu, katoka yeye mwenyewe kupigana, akatoka na mali yake, farasi wake na vifaa vyake, ikapotea mali yake yote, farasi wake na silaha zake na yeye mwenyewe. Huyu peke yake ndo atomshinda aliyesoma Qur'ani zaidi, aliyotoa sadaka, aliyosali dhuha, aliyosali witri, aliyosali usiku katika saa za tahajjud, huyu peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuko katika masiku matukufu kupita kiasi, masiku matukufu kupita kiasi. Hapa si time hizi siku saba za kufanya chochote cha upuuzi. Ushafanya tafuta riziki yako halali, ushapumzika kidogo, hakikisha kwamba kila muda wako unaotumia katika mambo mema. Hatujui saa ngapi tuondoka, hatujui mizani zetu za mema ziko vipi na toba zetu zimekubaliwa vipi, hatujui. Kwa hiyo Allah anatuwekea kwa makusudi miezi hii na siku hizi, tusije tukapoteza muda katika mambo yasiyokuwa na maana katika miezi hii na hasa hasa siku 10 hizi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سئل عن يوم عرفة قال: يكفر السنة الماضية والباقية. الحديث في صحيح مسلم. Katika maneno mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa sahihi, katika masiku haya 10 kuna siku moja ndio siku ya Arafa, ni siku ya 9 ya mwezi huu, siku ambayo mahujaji wanasimama kiwanja kwa Arafa. Ni siku ambayo muhimu sana. Siku ile hata mtu yote anakwenda hija akaikosa hana hija. Na ndio maana waliokwenda hija wa TV wataona mpaka wagonjwa wanapelekwa na maambalesi pale mengi sana, wasikose siku hii, kwa sababu Mtume anasema al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa udhuru wote ule umeikosa, ina maana huna hija. Kwetu sisi ambao tuko hapa, ni muhimu siku ile ukiweza kupunguza kazi zako, ukatumia muda wako msikitini na ukatumia muda wako katika mambo kheri, ni siku muhimu na dua inakubaliwa. Isitoshe, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ikiwa mtu akafunga siku ile fadhila zake nini? Akasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya. Siku hii Allah anamsamehe mtu dhambi zake za mwaka uliopita na mwaka huu alikuwa nao, miaka miwili unasamehewa dhambi zako. Lakini ningependa kukumbusha, dhambi hapa zilizosamehewa ni dhambi ndogo ndogo zote. Dhambi yoyote kubwa inabidi ufanye toba. Dhambi yote kubwa ni dhambi yote ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani au katika mafundisho ya Mtume au katika sheria za Kiislamu kwa ujumla, imetajwa adhabu yake au imetajwa ila laana au imetajwa dhambi na kutoka katika rehema za Allah. Basi dhambi ni mfano dhambi za zina, dhambi za kunywa ulevi, dhambi za kusema watu, dhambi za dhana mbaya na watu, dhambi za mtu kulawiti. Dhambi hizi zote zimetajwa katika hadithi nyingi sana. Hizi zote dhambi kubwa, lazima ufanye toba. Kwa maana toba ina maana gani? Kwamba kwanza iqla'u min al-ma'siya, unaliacha asi. Kama mtu alikuwa akilewa, au akizini au akilawiti au akisema watu vibaya au kwanza anatania, analiacha. Pili, anadam, anajuta kwa aliyofanya, sio akae barazani na kwenye WhatsApp na mitandao ya jamii aanze kujisifu. Kila kumbuka dhambi ile, basi anajuta, naomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Tatu, alazma, unaazimia kwamba sitorudia dhambi ile. Sio unasema natubia, lakini bado kuna ulevi fulani sijamaliza kunywa, bado kuna mwanamke fulani namtaka. Hiyo si toba. Bado unajisifu, bado unazungumza madhambi yale kwa njia ya kujisifu au kutamani. Hii si toba. Toba inatakiwa kila unapokumbuka una katika maulama anasema altawbatu nasuha idha dhukira dhambu nadima wa rabaka. Toba ya kwa kweli, mtu amekumbuka dhambi yake anajijutia, anasikitika na mwisho anaweza kutoka kulia. Hii ni toba. Ya nne, kama kuna madhalimu, umemdhulumu mtu na una uwezo wa kurejesha mali ile, rejesha. Tumesema katika dalili za toba kwamba iqrar ni azm, unaazimia kwamba hutorudia endapo bahati mbaya huja kusudia wala katika toba yako huna nia kurudia vile, umerudia, tubia, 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 ufanye repetition, tajdidi tauba, unarejea toba kila mara. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaghfirullah wa yatubu ilayhi fi yawmi 100 marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitubia mbele Allah, kwa maana kujuta na kuazimia kutokufanya maasi na kufanya mengine maasi mengine yote, kujigoa kwa siku mara moja. Wayastaghfirullah, kwa nini na istighfar? Kwa istighfar kwa maana an tas'al Allah an yasturaka fi dunya wal akhirah wala an la yu'aqibak. Kwa maana Mungu Allah unaposema astaghfirullah, Allah nisamehe, kwa maana usinifedheheshe duniani wala akhira, na kwa maana usinitie adabu duniani wala akhira. Kwa hiyo unamwomba Allah asikufedheheshe duniani na akhira, na asikutie adabu duniani na akhira, huku unachanganyisha na toba. Kwa hiyo ni siku muhimu sana sana hizi za kuomba toba, siku muhimu sana sana za kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, siku ya 10, siku ya 10 ya Dhulhijja, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, katika hadithi sahihi anasema kwamba, na katika maneno vile vile Abu Huraira anasema, man wajada sa'ata yudhahi wala yudhahi fala yaqrubanna musallana, mwenye uwezo wa kuchinja na hajachinja siku ya 10, basi hata kwenye swala sita kusali. Tunasema Abu Huraira anasema fala yaqrubanna musallana, asende. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waislamu wenye kuhurumiana na kusaidiana. Ikiwa wewe una uwezo uchinji ukamsaidia maskini siku ile akapata kitoweo na akafurahi, unakwenda kusali nini sunna? Nini unaenda kusali ikiwa huna hata mapenzi wala huruma kwa Waislamu wenzako? Kwa hiyo ni muhimu sana siku ile kuchinja, siku ya 10. Na vile vile katika kuchinja, moja katika mambo muhimu sana yaliyosuniwa siku ile, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha raaitum al-hisaibu shalama, siku ya tatu, fa arada ahadukum an yudahi falyumsik sha'rahu wa adhafirahu. Anasema mtu akiwa na nia ya kuchinja baada ya kushaingia hizi Dhulhijja, yani tayari leo, basi asikate nywele yoyote katika mwili wake wala makucha yake asikate. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endapo mtu kasahau au hajajua au imebidi kichinjo chake sahihi, lakini amekosa thawabu kubwa na mwendo mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekosa. Lakini akichinja sasa, na hamna kuchinja jogoo kama hadithi moja iko nyingi ambayo iko dhaifu.
Wakasema adik dhabihatu faqir, kwamba jogoo sijui ni kichinjo cha fakiri. Fakiri hachinji, mwenye kuchinja, mwenye uwezo wa kuchinja kuanzia mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Basi ngamia inakuwa watu saba na mbuzi mtu mmoja, inatosha mtu mmoja katika family kuwakilisha wengine wote. Lakini kwa mke na mume na uwezo na wote wafanya kazi, basi wote ni vizuri kuchinja. Lakini ikiwa ni mmoja tu, anatosha mtu mmoja kwa familia nzima. Ana hiari yake mtu kuchinja, ikiwa mbuzi mmoja, ikiwa wawili, ikiwa tatu, ana hiari yake. Kuwagawa haijaja hadithi iliyokuwa clear mafungu mangapi ugawe. Unaweza kugawa mafungu matatu au matano kama mbuzi. Ng'ombe wanakuwa watu saba. Kwa hiyo kama watano mara saba utagawa mara 35. Au ukitaka kuzidisha unazidisha, kwa sababu hamna hadithi iliyo clear. Matano mpaka saba mpaka matatu ni kheri, yasipungue matatu kwenda mbele. Kwa hiyo moja katika ibada kubwa sana katika siku ya siku 10 ya Dhulhijja kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika maelekezo yake. Na akimalizia katika hutuba hii nikisummarize kwamba time inakuwa ina mbio sana, tusicheze na time. Tu katika miezi mitukufu yote mitatu, mmoja ushapita, tu katika masiku matukufu. Mtu ajaribu kucontrol ulimi wake na ajaribu kucontrol vitendo vyake, na siku Arafa usije kusahau kufunga na kuitumia siku ile vizuri sana sana sana, na asije mtu mwenye uwezo akasema achinje, ataikuwa ni athim, anaingia katika makosa. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. ربنا لا سهل إلا جعلته سهلا، سهل لنا ما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك لطيف. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين عامة، وفي غزة خاصة، وفي السودان واليمن وسوريا وأفغانستان وعراق وفي كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم فرج همومهم وغمومهم واذهب أحزانهم. اللهم فرج همومهم وغمومهم واذهب أحزانهم. اللهم أتم جاعيهم واسق عطشهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وعف مبتلانا، وعف مبتلانا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم نسألك حسن الخاتمة، الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وقوموا لصلاتكم.